Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, karibu tena katika wasa na kipindi maalum, kipindi ambacho kinakujia kila siku muda na wakati kama huu, kikiongozwa nami mtangazaji wako mpendwa Hamad Bakar. Ukiniita HB basi itakuwa hujafanya makosa, na miongoni mwa majina yangu ambayo nayatumia kila siku jua linapotoka mashariki kwenda magharibi. Basi leo tupo katika kipindi maalum na Sheikh Hamisi hapa ambaye ataja kutuzungumzia kile ambacho katuandalia kwa siku nzima ya leo ili tuweze kunufaika kwa pamoja. Sheikh Hamisi, karibu sana katika studio za Riyadh TV, lakini pia karibu uweze kutufikishia kile ambacho umetuandalia kwa siku nzima ya leo.
Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi laka ya Rabb. Washukru laka alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah. Ashhadu annahu qad balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghur al-mayamin. Ittaqullaha ta'ala wattabi'u sunnati nabiyyikum wa'lamu anna Allaha fawza lilmuttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya wa khairul khisali al-mar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi 'asiya. Wapenzi watukufu wa Islam, ni vyema leo tukafikishiana juu ya umuhimu wa zakatul fitri pamoja na namna ya kuipokea sikukuu ya Idi. Watukufu wa Islam, kwa kweli imefikia muafaka kuyazungumza haya. Kipindi cha kutoa zakatul fitri ni muhimu kutangulizwa kuzungumzwa ili kila mmoja wetu akaweza kujua wakati muafaka wa kuweza kuitanguliza zaka yake hiyo, ili asiweze kuupita wakati, kwani sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia zakatul fitri aula wakati wake muafaka inayotakiwa kutolewa ni kabla ya sala ya Idi na baada ya kuandama mwezi tu wa Shawwali. Kwa hiyo yeyote atakayetoa zakatul fitri baada ya kusaliwa sala ya Idi ya fitri, basi huyo atakuwa hajatoa zakatul fitri, bali atakuwa akatoa sadaka minas sadaqati. Hivyo ni juu yako ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, na juu ya nafsi yangu pia, kuwa wazingatiaji wakubwa wa wakati wa kutoa zakatul fitri, sambamba na kuifanya zakatul fitri ni ibada muhimu mno, kwani ibada hii imekoketezwa kwa maneno halisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alivyotuambia mtoto wa Saidina Umar bin Khattab kuwa faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri saa min tamri au saa min sha'irin, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri kutolewa iwe pishi moja ya tende au pishi moja ya ngano, ala al-abdi wal-hurri wadhakar wal-untha, juu ya mtumwa au juu ya aliyekuwa huru, na kwa mwanamme na kwa mwanamke na kwa mtoto pia naye ametakiwa kutolewa zakatul fitri. Hivi ni vitu vidogo tu, lakini ndugu zangu Waislamu, bil asafi shadid, leo nafsi zetu zimekuwa zikisahau umuhimu wa zakatul fitri. Leo nafsi zetu zimekuwa zikidharau umuhimu wa zakatul fitri. Wengine wanahisi labda mie kwa kuwa niko mji wa mbali, au labda mie kwa kuwa niko nchi ya mbali siwajibiki kutoa zakatul fitri, au kwa kuwa mimi nimezongeka na mambo mengi katika maisha yangu sina haja ya kutoa zakatul fitri, au labda kwa kuwa mimi na familia kubwa. Tazama mazingatio ya wanachuoni waliotuelekeza juu ya umuhimu wa zakatul fitri. Unatakiwa ubakiwe na chakula maisha tunayoyaishi. Anapoondoka mwenzio usione labda kuna jambo amekosea ndio maana ameondoka haraka. Usione labda gari ameendesha vibaya ndio maana amepata accident, accident yake imechangia kifo chake. Ilikuwa funge breki, ilikuwa apinde, ilikuwa sipinde njia ile. Kila sababu elewa, kifo hakikwepeki.
Kama kilivyomkuta yeye nawe nami kitatukuta, lakini kina maandiko yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ya jalla jalalu amekikadiria. Kwa hiyo kama alivyoondoka nami nawe tutaondoka, kila mmoja na wakati wake na ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaiandika. Walitegemea wataimaliza Ramadhani, walitegemea wataiwahi Idi, nasi bado hatujajua nani atawafikiwa katika kuimaliza Ramadhani. Basi tutangulizeni mazuri yetu kwa Allah, kwani kila amali unaoitenda hii ndo yako, kila amali unaoifanya hii ndo yako, kila amali unaoitanguliza hii ndo yako. Na la mbele hulijui, la mbele hulijui ka utaliwahi au uliwahi, la mbele hulijui kama ni lako au la mwenzio. Sasa haya tuyafanyeni kwa huruma, kwa mapenzi, kwa furaha, kwa faida. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mungu anazihofisha nafsi leo zikiwa hai. Usisubiri siku ya kutoka roho yako mwanadamu. Zingatia, haya ni maagizo ya Maulana. Nini utakitanguliza baadaye? Wakati leo umepewa fursa ya muda, leo umepewa fursa ya time, leo umepewa fursa ya wakati, leo umepewa fursa ya akili. Alhasri, kila kitu umepewa. Ya ayyuhalladhina amanu, Mungu bado anatulingania, nyie mnaoniamini Mola wenu, la tulhikum amwalukum, sishughulishwe na mali, mtaziwacha, wala watoto wenu nao mtawawacha. Nimekupeni kama ni mtihani tu kwenu. Wanapita tu as transit kwenye nyumba yako, kazaliwa fulani, jua huyu ni mapito ya muda tu, kisha anaondoka, anakuja mwingine naye anaondoka, kapita tu kwa majaliwa yake Allah. Kwa hiyo msishughulike nao, hiyo ni mitihani tu kwenu, na Mungu anatazama nafsi zenu zimeelekea wapi. An dhikrillah, mpaka kwa Allah mkaghafilika, mkamsahau Mola wenu, mkasahau kumwabudu, mkasahau kumuomba, mkasahau kumkabir. Lakini yeyote atakayefanya hayo, Mungu anasema huyo atakuwa katika hasara. Tazama, ikiwa Mungu anahitaji hasara, mimi nawe hatuna habari nayo. Hasara ni aina gani? Uzito wake hatujui ukubwa wake. Kama Allah anasema faulaika humul khasirun, watakuwa katika hasara. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni tulivyokupeni kabla mauti hayajakuja yakamchukua mmoja wenu. Akasema akiwa anakufa, Mola wangu akhartani, nibakishe au nicheleweshe au niweke baadaye, nipe muda wa ziada. Akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin, juu ya wakati huu naotakiwa niondoke ili nitoe sadaka nami niwe katika watu wako wema. Mungu anasema walan yuakhira Allahu nafsan, sitaichelewesha. Kisha kataa Allah subhanahu wa ta'ala, basi jua safari uko nayo, nami safari niko nayo, haina shaka. La yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, wakati wake ukifika ya kuondoka itaondoka. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mungu yeye mtambuzi kwa mambo au kwa matendo tunayoyafanya. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tusibatilishe amali zetu. Sikukuu zikatuhadaa, tukaingia viwanjani tukafanya fujo na viongozi au na kila ambaye Ana mamlaka ya kuweza kuzuia vitu ambavyo vinaweza kuharibu masala haya ya kheri, wazuie nao, kwani kila mmoja atakuwa na masulia kwa upande wake. Watoto wetu majumbani tuwavisheni mavazi yanayofaa, yanayotakiwa, wasende uchi, wasitembee kama wanavyotaka, kama wanyama tu. Na tutokeni nao watoto wetu kwa adabu, ili chunga mtoto wako ajue kipi mzazi wangu ananielekeza nacho ndicho. Asitoke mtoto kwa kadiri anavyotaka yeye tu. Watoto wetu jamani, wengi wanaharibika, au sisi wengi tunaharibikiwa katika siku ya Idi. Idi inatuhadaa wakati tumeletewa ni siku ya kumtukuza Allah, ni siku ya kufurahi juu ya mtihani aliotuletea au juu ya neema aliotuletea, neema ya Ramadhani. Leo inamaliza Ramadhani tunamlipa Mwenyezi Mungu mabaya. Leo inamaliza Ramadhani tunamlipa Mwenyezi Mungu tunayoyataka. Leo inamaliza Ramadhani tunamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi tumetosheka na neema zake? Tumetosheka na kheri zake? Hatuna haja nazo tena? Hakuna mwenye kuzihitajia. Sa'altu dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu faqultu wa aina atlubuhum wa ayya manazilin nazalu. Anasema sa'altu dara tukhbiruni, jamani, nauliza juu ya haya mambo au miji hilo kuweko. Sa'altu dar, nauliza hii miji, tukhbiruni, nipeni habari, anil ahbabi ma faaluhu, wako wapi wenyewe
Wenye miji wako wapi?
wenye miji? Mbona dunia imekuwa shwari? Mbona dunia iko kimya? Aina hum, wako wapi wamiliki? Wako wapi vilivyokuwa vyao? Anauliza saaltu dara tukhbirun. Ulama wengine wanasema alikuweko mwanachuoni mmoja alitembea katika miji.
Naam,
Sasa alipotembea katika miji akaona shwari kubwa, hakuna anayemuona, lakini akaona majumba yao yamebakia, akaona mali zao zimebakia, kama kwamba watu hawajulikani wamekwenda wapi.
kama ametelekezwa.
Basi akatoa abiati hizi za mashairi kwa faida yako ndugu yangu mu'min, na kwa faida yangu pia. Anasema sa'altu dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu faqultu wa aina atlubukum wa ayya manazilin nazalu, wako wapi wenyewe? Jamani, mbona kimya? Aina hum, wako wapi hawa wamiliki? Wako wapi walivyovichukua? Sasa ukijiona wewe unacho, jua wewe sio wa mwanzo kumiliki, walitangulia wenzio. Aina hum laan, wako wapi leo? Tukichukua mfano mdogo tu, aina Karuna wa Firauna wa Haman, wako wapi? Firauni yuko wapi? Yuko wapi Karun ambaye mali zake zilimpelekesha? Aina Haman, hawa wako wapi nao? Sasa naye anasema mbona mji mtupu hauna mwenyewe? Faqultu wa aina atlubuhum wa aya manazili nazalu, mbona majumba haya wenyewe wamehama, wameaga, wameawacha. Kisha akaambiwa alqaburu fanu laqu wallaha ma amilu, hawa wamehama, wako makaburini saa hizi, wenye mali hizi hawapo, washazikwa, kushatulia katika ulimwengu. Ndio maana ulama wanatuambia baada ya kuondoka kila kiumbe ulimwenguni, Allah subhanahu wa ta'ala ataletewa habari na malaka almauti, ya Rab, hakuna aliyebaki tena katika viumbe wako duniani, wote nimemaliza, kila mmoja nimetoa roho yake. Khalas, intaha fi dunia, Duniani kumemalizika, ya ilahana, ewe Mola wangu. Ataambiwa bado, irji marrataini ya malaka almaut, rudi tena ulimwenguni mara ya pili malaka almaut, bado viumbe vyangu havijamalizika, rudi. Atarudi ulimwenguni tena, atakuja kutazama, atakwenda matlaa ya mashariki na magharibi yake, lakini hakuna atakachokiona. Atarudi tena, ataambia ya Rab, intaha fi dunya, kumemalizika huko, hakuna.
Nimekosa,
Na huo ndo wakati ambao mpaka malaika Jibrili ameshaondoka, malaika wote hawapo, amebakia Allah subhanahu wa ta'ala na dhati yake Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja na malaka almauti. Hivyo tu ndo vilivyobaki. Ataambiwa rudi tena, atarudi, ataangalia hakuna. Atarudi kwa Allah, ya Rab, hakuna kilichobaki. Ataambiwa kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal ikram. Tadhakkar ya malaka almaut, ikumbuke aya hii malaka almaut, kila kilichopo katika mgongo wa ardhi kitakufa, kitaondoka, na dhati ya Allah ndio itabaki. Mut ya malaka almaut, kufa ewe malaika wa mauti, pale pale naye atakufa. Tazama ukubwa wa Allah,
hakuna kitakachobakia.
hakuna kitakachobaki. Sasa mali zetu tuzifanyeni leo ili tukapateni radhi za Mola wetu. Kama maisha ndo haya ya leo tu, ya kesho hatunayo. Tizameni, tulikuwa na bibi zetu, tulikuwa na wazee wetu, tulikuwa na jamaa zetu, kila mmoja amekutwa na nafasi ya kifo japo namna moja au nyingine.
Naam.
Wameondoka wazee wetu, lakini mauti hayatotusahau kamwe, na amali yako utakayoifanya katika kheri pia itabakia. Na ukimkabir Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Idi na siku nyingine, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawezi kughafilika na amali yako ya kheri yoyote utakayoifanya, itarudi kwa Mwenyezi Mungu ikikusubiri.
Naam, Shamisi, asante sana kwa kile ambacho kuwa umejaliwa kutufikishia kwa siku nzima ya leo. Lakini Shamisi, umezungumza kule mwanzo kwamba kuna watu ambao wanatakiwa kutoa zakatul fitri, lakini pia kuna watu ambao wanatakiwa kupewa. Kuna mtoaji na mpokeaji. Hebu turudi kidogo hapa nyuma kwa mtazamaji apate kunufaika zaidi. Ni watu wa namna gani ambao wanatakiwa kutoa zakatul fitri, lakini kadhalika ni watu wa namna gani wanatakiwa kupewa ile zakatul fitri?
Naam, zakatul fitri wanaofaa kutoa kila Muislamu anatakiwa kutoa zakatul fitri, na ulama wamekubaliana au wametuelimisha kuwa hata mtoto mchanga atakayezaliwa bado muda mdogo tu kuandama kwa mwezi wa mfunguo mosi, sawa mwezi wa Shawwal muandamo, basi naye atastahili kutolewa zakatul fitri na anastahili kupewa, sawa Na inawezekana ukawa maskini lakini uwezo upo kidogo ndani, sawa wa kutoa.
Naam, kwa hiyo.
Nani ambaye au kima gani kinatakiwa kibakie? Ukiwa na chakula cha asubuhi ya Idi na mchana wake, ukiwa na ziada yake nawe umo katika fungu la kutoa. Ukiwa na chakula cha asubuhi ya Idi, ukawa na chakula cha mchana wake, ukiwa na zaidi ya hapo, basi na wewe umo katika fungu la kutoa.
Zaidi ya hapo umo katika fungu la kutoa.
Na inatakiwa pishi moja takriban kama kilo 2.5 hivi, 3 kasorobo, lakini uzuri zaidi watu kama watakamilisha kilo 3 itapendeza zaidi, sawa
Hamna tatizo. Labda Sheikh Shamisi, turudi kidogo hapo hapo kwenye mtoto mchanga hapo. Kuna swali kidogo kama nalihisi linaweza likaja. Mtoto mchanga anatakiwa kutolewa zakatul fitri kwa vile tayari amekuja kabla ule mwezi haujaandama, kwa anatakiwa kutoa zakatul fitri. Lakini je, yeye huyu hatakiwi kutolewa zakatul fitri kwa ajili yake? Akatoa, manake hii namtolea mwanangu kazaliwa yeye, au anatakiwa kupewa tu yeye?
Sijazungumza kupewa, nimezungumza kutoa.
Nakusudia hivi, anatakiwa kutolewa mtoto mchanga. Je, yeye hatakiwi kupewa? Pengine familia yake ni ya kimaskini.
Haya, yeye hawezi kupewa, sawa Na atapewa yule mtu ambaye yoyote ambaye anahisikana huyu yuko katika fungu la kupewa, fakiri au maskini, sawa Bila shaka iwe ana familia kubwa, iwe ana familia ya kiasi, iwe ana familia ndogo. Muhimu maskini au fakiri, basi yumo katika fungu la kupewa.
Mm. La kupewa. Na ikitokezea pengine mimi niko na fedha zangu, la mazingira ya kupata hichi kinachohitajika pengine ni magumu, lakini niko na fedha, naruhusiwa kutoa fedha kama ambavyo kwa nitatoa kile kinachotakiwa kutoa kwa hapa Zanzibar. Tunaweza kusema pengine mchele hiyo kilo 2.5 au kilo 3 kwa mujibu wa vile sheria inavyotaka, lakini mimi nikawa nina pesa nikaamua kutoa kwa mujibu wa kinachotakiwa kama mchele.
Naam, hadithi ya mtoto wa Saidina Umar bin Khattab inatuambia faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri saa min tamri au saa min shairin.
Mm.
Sawa eh? Kinachotakiwa kutolewa kwa wakati wa Mtume pishi ya tende au pishi ya ngano, lakini ni chakula ambacho kinapendwa katika balad, katika mji.
Naam. Mm.
Sawa eh? Kwa sisi hapa Tanzania nadhania chakula kinapendwa sana ni wali.
Ni wale.
Sawa eh? Kwa hiyo uzuri hasa imepokewa chakula ndo kitolewe, lakini wanachuoni wamesema hakuna ubaya mtu akitoa thamani ya kile chakula, yani kutoa pesa kwa thamani yake.
Mm.
Huenda pengine mtu ikawa huyu ana mchele na huyu kampa huo huo, akawa haujui aufanye nini na hana maarifa mengine. Kwa hiyo kutoa pesa kwa thamani ya kile chakula basi inafaa.
Inafaa. Na kuna ndugu zetu ambao kwa wapo nje ya nchi, wako mashariki ya mbali wao, lakini mazingira ya kule ya kutoa, maanake hakuna ambaye kwa anastahili kupewa kwa pale ambapo kwa anaishi yeye. Pengine inawezekana akazungukwa na watu ambao kwa sio Waislamu, hilo la mwanzo, lakini vile vile hakuna muhitaji, maanake inawezekana ndo kwa mazingira ya kule ndo mwenye kipato cha chini. Inawezekana mtu ule ana dola 1000 lakini anaonekana huyu ni masikini. Akija huku Tanzania huenda akawa yeye ndo tajiri wa kijiji. Huyu yeye kwa upande wake ilikoje?
Uzuri zaidi apewe maskini au fakiri.
Naam.
Sawa eh?
Mm, mm,
Ikiwa mtu katika nchi moja hawapo, basi nchi nyingine wapo. Kwa mfano kwetu Afrika wapo watu tele.
mm,
Kwa hiyo waliokuweko ghaibuni, pengine watu wako Ulaya huko au Arabuni huko, huku wako watu wengi, anaweza kutuma kwa watu wake ambao anahisi anawaamini, bana, mimi nina kiasi changu hichi cha thamani ya zakatul fitri, pengine nina watoto 10 pamoja na mie mwenyewe, kwa hiyo kiasi kitakuwa kiasi gani?
mm, mm,
Na mtu atatoa chakula au mchele kwa gharama ile ya hasa kitu kizuri.
mm,
Ana uwezo wa basmati atatoa basmati, ana uwezo wa jasmine atatoa jasmine. Itapendeza zaidi hivyo. Kwa hiyo hata kama mtu hayuko katika nchi ile, nchi ya mbali, inafaa. Ndio maana imejuzishwa kuwa siku 2 au 3 kabla, si vibaya mtu kutanguliza kutoa zakatul fitri.
mm. Zakatul fitri kwa kama sasa pengine mwezi kuanzia mwezi 27, 28 hapo mtu anaweza akatoa.
Naam, anaweza kutoa. Naam, hata mtu kama yuko hapa hapa mjini, lakini anayempa pengine yuko shamba, sawa eh?
Yuko shamba
Kwa hiyo kwenda kwa leo moja pengine kwa kesho sikukuu inaweza ikawa tabu, na kwa vile imewekewa sharti wakati maalum, usizidi wakati unaotakiwa, sawa eh?
Mm, mm, mm.
Kuandama kwa mwezi wa Shawwal na kabla ya Idi, sawa eh? Ndo wakati wake kabla kuswaliwa Idi. Lakini kutoa kabla ya siku 2 au 3 kutanguliza hakuna tatizo, ni bora zaidi.
Ni bora zaidi. Naam, tukija katika, unajua kuna watu tulivyozoea ama tulivyozoeshwa kwenye baadhi ya mazingira, tunakuwa tunafanya kitu kwa kutambua lengo ama fadhila zake. Kuna fadhila gani ndani yake ama nini hasa lengo la kutoa zakatul fitri? Tunatoa zakatul fitri ili iweje?
Naam, kwanza kusema neno ile zakka,
Mm,
ingawa imewekwa kuna zakka namna mbili, kuna zakatul mal na hii zakatul fitri, sawa eh?
ndiyo. Mm. Zakatul fitri.
Lakini ile kitu zakka ni utakaso, kwamba unajitakasa.
Mm. Mm.
Kujitakasa manake ni kujisafisha, sawa eh?
Mm. Ndiyo.
Unajisafisha na baadhi ya mapungufu fulani.
Mm.
Kwa hiyo na saumu zetu sisi tunatoa zakatul fitri, lengo kutakasika kwa zile saumu. Binadamu pengine kuna mambo sisi hatuwezi kuyaona au hatuwezi kujua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua mapungufu yetu namna yalivyo.
Anajua.
Kwa hiyo tunatakiwa kuzitakasa saumu zetu kwa kutoa zakatul fitri.
Naam. Mm. Zakatul fitri. Lakini hapo hapo Sheikh Hamis, kuna baadhi ya watu wanakuwa wanatoa hii zakatul fitri kwa kitu ambacho kwa inawezekana sisi niseme si sahihi au ama hakuna elimu ndani yake. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanapeleka ile zakatul fitri nguo, wanawapelekea maskini, mayatima.
Maana kilichozungumzwa hapa kimezungumzwa chakula ambacho kinatumika katika eneo husika. Kama tulivyosema kwa hapa kwetu sisi Zanzibar ama Tanzania ni mchele ambao ndio unatumika sana. Aina gani ya mchele wote ambao kwa mtu ana uwezo nao ambao utakuwa ni mzuri zaidi kama mtu ana uwezo nao. Lakini kuna watu inawezekana kuna nyumba fulani ya kimaskini, kuna mayatima hawana chakula, lakini wanapelekewa nguo mpya. Hili likoje hili katika fadhila zake? Je, linaingia nalo kama ni zakatul fitri ile?
Haya, kwa kweli kutoa uzuri na hisi tusiende zaidi, maana huyu akitoa nguo, mwingine anasema mimi nitampa kiatu, mwingine mimi nitamtafutia bukta, itakuwa sasa tunatoka katika malengo.
Mm. Mm. Mm.
Lengo la mtu kutakiwa umpe chakula kwamba afurahie siku ile kula chakula kizuri, na kama utampa thamani ya pesa kwa lengo la kile kile chakula, lakini yeye akitengezea jingine yeye mwenyewe akisema mimi viatu ndo sina, chakula tayari nishaeka, sawa eh?
Mm. Mm. Mm.
Akinunua kiatu hakuna ubaya, lakini wewe umetoa kwa lengo lile, sawa eh? Kwa hiyo haikuzungumzwa kwa mujibu wa sheria kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa badala yake watu wapeni nguo, tumefahamiana eh?
Mm. Mm.
Wapewe chakula kinachopendwa katika mji, sawa eh?
Naam.
Hii ndo ilivyokuja moja kwa moja, ila wanachuoni katika sala la kukadiria, pengine mtu ndo huyo yuko mbali eh?
Mm.
Ataleta vipi chakula?
Naam.
Au pengine mtu kapata hicho chakula, sawa eh? Anataka kukozeshea na jambo jingine ili kiweze kutimia, basi uzuri atoe chakula, au kama ana wasiwasi chakula, bora nitoe thamani ya pesa, ni vizuri kuliko mtu kutafuta jambo jingine ambalo halikuzungumzwa kisheria.
Tuje katika kuna muulizaji hapa anauliza kwamba je, yeye anaruhusiwa kumtolea mzazi wake zakatul fitri ama mzazi anaruhusiwa kumtolea mtoto zakatul fitri? Dele kama mimi hapa na babangu, naruhusiwa kumtolea baba au baba anaruhusiwa kumtolea mimi?
Naam, kwa mtoto ambaye yuko chini ya taa ya wazee, yani bado analelewa, hajaweza kujikimu kimaisha, sawa eh?
Mm.
Hajaweza minzi ya kupata uwezo wa kutoa, basi huyu anakuwa chini ya dhamana ya mzazi wake.
Uwezo wa kutoa ya mzazi.
Naam.
Na tukija hapo hapo tuje katika swala jingine Shamisi.
Lakini kama mtoto ana uwezo na wazee wake anawatizama na hali kidogo za wazee ziko kidogo tete, basi mtoto pia naye ana jukumu kwa wazee wake.
Mm. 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 Kwa wazazi. Naam, tuje mimi na mzee wangu au kuna mtu yote ambaye kwa na mzee wake, mzee pengine katangulia siku ya mwezi 28 kafariki, lakini kutoka Ramadhani ya mwanzo mpaka 28 kadiriki kufunga. Mwezi 28 kafariki. Kwa hiyo anatakiwa kutolewa zakatul fitri.
Kwa mujibu wa sheria huyu hatakiwi kutolewa zakatul fitri.
Mm.
Anaotakiwa kutolewa zakatul fitri bado yuko hai mpaka kuandama kwa mwezi wa Shawwal, huyu yumo katika kutolewa zakatul fitri, lakini atakayekufa kabla yake huyu hatohesabiwa katika zakatul fitri.
Mm. Shawwal. Mm. Kwa hiyo ikitokezea mwezi umeandaa, baada ya kuandaa mwezi masaa machache akafariki, atolewe zakatul fitri.
Naam, atolewe zakatul fitri.
Na mtazamaji wa Riyadh TV, hayo ni baadhi ya masuala ambayo tumefanikiwa kumuuliza Sheikh Hamisi hapa, lakini pia na wewe unayo fursa kutuandikia kupitia comment hapo chini kama kuna swali lolote ambalo unataka kulijua kutokana na kile ambacho Sheikh Hamisi amekizungumza, lakini pia amefanikiwa leo kuja kutuelezea. Tulikuwa na mada ambayo kwa inasema kwamba zakatul fitri na kusherehekea Idi. Amezungumza sana Sheikh Hamisi kwenye masuala ya zakatul fitri, lakini pia amezungumza kwenye masuala mazima ya kusherehekea Idi. Lakini Shamisi, hebu turudi katika hapa masuala mazima ya kusherehekea hii Idi. Tunasherehekeaje Idi kwa misingi ya Kiislamu? Ipi misingi ya Kiislamu ambayo inatakiwa sisi tuisherehekee Idi?
Naam, kwa ufupi, misingi mizuri inayotakiwa kuisherehekea Idi iko wazi, sawa eh?
Mm.
Kuswali swala ya Idi vizuri, kusalimiana vizuri, watu kuwaendea wazee wao kwa furaha, kuwasalimia jirani zao, yani kuto kuchupa mipaka ambayo Allah kaiweka, ukajua huu ni mpaka, hili litamkasirisha Allah, hili litamudhi Allah, sawa eh?
Mm. Mm. Na swala hili mm. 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 Mm.
Hili hupaswi kulifanya, na ukilifanya basi itakuwa wewe umeharibu, na yeyote atakayemuudhi Allah ndani ya siku ya sikukuu sawa na kumudhi Allah siku ya kufufuliwa.
Mm. Na kunajua Shamisi, siku hizi tumekuwa sijui niseme imani imeshuka ama imekuwa ni vipi, kwa sababu mimi nakumbuka kipindi cha nyuma ilikuwa hili swala la kusema kwamba zakat nini kusherehekea Idi ni ile kutembeleana. Sasa hivi imetengenezwa mazingira kwamba waonekane kutembelea ni watoto, watoto wanatakiwa kutembelea jamaa zao, pengine ami yake, mamake mdogo na watu wengine kama hao. Lakini mimi nakumbuka kipindi cha nyuma hapa, kipindi mimi mduchu mduchu kidogo, ilikuwa tunatoka familia Tunatoka familia kama familia, tunakwenda kwa shangazi, kwa ami, kwa nani tunakwenda. Sasa ile ilikuwa kidogo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inakuza ule upendo katika familia, lakini pia katika masuala mazima ya dini ya Kiislamu. Shamisi, tukiwa tunaendelea mbele, kuna hili jambo moja ambalo nakuwa naliona kwa baadhi ya watu wanakuwa linafanyika au linafanywa kwenye kusherehekea Idi. Kuna baadhi ya wazee wanakuwa wanawatengeneza watoto wao, hususan mtoto wa kike, mavazi ambayo kuwa si mazuri. Hili unalizungumziaje?
Naam, kwa kweli nadhania tumetilia mkazo sana juu ya suala la mavazi, stara kwa wazazi wanatakiwa walitizame kwa jicho kubwa.
Mm, mm, mm,
Ushafahamu, watoto wetu wanatembea kama wanavyohisi wenyewe, lakini yote haya wanaandaliwa na nani?
mm.
Na wazazi.
Wazee Waswahili wanasema huwezi
Au uangalifu wa kina majumbani unakuwa haupo kwa watoto.
haupo.
Kwa hiyo mzazi anaweza kumpamba mtoto anavyohisi yeye akamtoa nje. Kwa hiyo nini kitatokea mwisho wake?
Udhalilishaji.
Huenda ndo ule udhalilishaji watu wanaozungumza ukaonekana wazi, sawa eh?
Mm, mm, mm,
Au ukajitokeza. Kwa hiyo tunaomba wazazi kutokuvuka zile mila halisi, na mila halisi ndo zile alizokuja nazo Bwana Mtume swalla sallam.
mm, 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 mm,
Yepi Mtume kayahusia? Yepi Mtume katuhimiza?
mm, mm,
Haya mazuri tufanyeni yalikuwa mazuri yatakayompendezesha Mwenyezi Mungu ili tupate radhi, lakini tuwawacheni mabaya,
mm. Na
sawa eh? Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije kutuadhibu. Kwa hiyo wazazi wawe waangalifu kuanzia vivazi wanavyovinunua na kuanzia wale wauzaji wa biashara.
mapambo. Mm.
Ushafahamu eh? Utakuta mtu anakwenda pengine China, Dubai, ananunua nguo za utovu wa adabu, sawa eh? Pengine za watoto wa kike au za ambazo hazipendezi kwa mujibu wa Uislamu.
Kuna mazingira zake hizo zinakuwa zinavaliwa bila shaka.
Naam, naam, kwa kweli si kitu kizuri. Kwa hiyo mtu atizame, leo ninamvisha haya mtoto wangu, kesho kesho kutwa anakutofukia adabu, unasema mtoto kaharibika.
Mm, mm,
Kumbe nani alianza kumharibu?
mm, mm,
Wewe ulimpa mwanya wa kuyafanya yale mpaka akaharibika.
mm. Muulizaji hapa anauliza, lakini inawezekana aidha amechelewa kukaa katika kikao hichi cha kipindi, lakini ameuliza yeye anahitaji kujua ni kiwango gani, yani ni kilo ngapi kinatakiwa kutolewa zakatul fitri. Bila shaka ulilijibu hili labda, lakini umkumbushie tena kwa faida.
Naam, kilo 2.5 kwa 3 kasorobo, lakini akitoa kilo 3 itakuwa nzuri zaidi.
Mm. Itapendeza zaidi.
Kwa sababu hizo mizani zenyewe ndo hivyo hivyo tena, inaweza ikakumtwa huku ikapigwa pute kidogo ikapungua kwako wewe, kwa uzuri kitimie.
Na Likajaa vumbi, itimie ile kilo 3 inshallah.
Kwa hiyo takriban ya kilo 3, na kwa mchele kwa mfano wa jasmine kilo moja ni 2400 sasa, sawa eh?
Mm.
Ingawa bei zinatofautiana, wengine 2200, lakini wengi 2400.
Ndio. 2400.
Kwa hiyo ukifanya 2400 mara 3 unaweza ukapata kima cha kuweza kutoa.
Mm. Mm. Sikime sahihi.
Naam.
Na mtazama
Anaotumia basmati kilo 3500.
mm.
Kwa hiyo anapanga 3500 mara 3 anapata kima cha kutoa.
Mm. Mara tatu kima cha kutoa.
Naam.
Mtazamaji, huyo ni Sheikh Hamisi ambaye kwa alikuwa anatudadavulia kile ambacho amebarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya masuala mazima ya dini ya Kiislamu. Lakini mimi nataka niongezee kitu kimoja Sheikh Hamisi katika masuala haya ya udhalilishaji kwenye hizi namna ya kusherehekea masuala ya Eid al-Fitr. Unajua Waswahili wanasema huwezi kupata kivuli mti, huwezi kupata kivuli kilichonyooka kwenye mti uliopinda. Masuala mingi yanakuwa yanaanza katika ngazi ya familia. Huku ndo ambapo kunakuwa kunaanza zile changamoto, kwa sababu kama ambavyo kwa umezungumza hapa, mama ama familia inanua nguo, inaagizishia nguo China, Dubai na sehemu nyingine kwa ajili ya mtoto wao, kwa ajili ya sikukuu, lakini anasahau kuangalia, je, mimi binti yangu, mimi mtoto wangu wa kiume anatakiwa kuvaa nguo ya namna gani kwenye mazingira yepi? Kuna nguo, ndio maana pale mwanzo nimesema kuna mazingira yake zinavaliwa, maanake zile nguo za kuvaliwa katika mazingira mengine zinavaliwa katika mazingira mengine. Ndio maana tuna huu pia tunaweza tukasema ni uchafuzi wa mazingira, kwa sababu umechukua kitu ukakiweka sehemu si sehemu sahihi ambacho kinatakiwa kuwekwa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Tujitahidini sisi kama ni wazazi, kama ni walezi katika masuala mazima ya malezi, ili kuhakikisha basi yale masuala ya dini ya Kiislamu yanakwenda katika mtiririko uliopangwa, kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangia tufanye hiki tuache hiki, tufanye hiki tuache hiki. Lakini pia na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimekuja nyingi ambazo kwa zipo katika mtiririko wa malezi. Tunatakiwa tuleane vipi, lakini pia tunatakiwa tuvae katika mtindo gani. Shamisi, naona muda umetuacha mkono sana, tumebakiwa dakika takriban kama 5 hivi. Hebu tuzungumze kitu kwa ajili ya kufungia inshallah, halafu kama kutatokea swali ndani yake tunaweza tukalijibu ukiwa tayari umezungumza mawili matatu, huku nikiwa naangalia kama kuna swali ndani yake tuweze kulijibu na kuweza kufunga kipindi inshallah.
Naam, kwa ufupi mimi labda niongezee nguvu tu, zakatul fitri ni kitu muhimu kuambia wapenzi watukufu watazamaji, lau mtu kama anataka ujira mzuri zaidi pia bado katika ibada zake, basi asiwe mbali na zakatul fitri, kwani imekokotezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyingine imetiwa nguvu, imehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haitopendeza Muislam akaiwacha kwa makusudi, asiitoe. Jitahid, panga maarifa yako, tizama mikakati yako na ratiba yako, lakini eka fungu la zakatul fitri kwa kila mtoto au kwa kila mtu ambaye anakulazimu kumtolea ndani ya nyumba. Usije ukaghafilika na jambo hilo, ili kupendezesha ibada zako na kuzifanya ziwe na thamani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Mshamisi, hapa kuna swali ambalo kwa limeuliza, inawezekana tulilisahau kulijibu. Kuna Ukhti Zayat huyu anauliza, anasema yeye ana katika nyumba ama katika familia wako watu watatu, lakini yeye kama yeye ana uwezo wa kujitolea yeye mwenyewe, wale wengine hana uwezo wa kuwatolea. Hili likoje? Anaweza kutoa yeye mwenyewe tu ikatosheleza ama likoje?
Naam, kwa mtu ambaye hana uwezo anaweza kutoa kwa kima kile cha uwezo wake. Yeye ana uwezo wa peke yake, kuna uwezo wa watu wawili, anaweza kutoa kwa watu wale ambao anauweza nao. Anaweza peke yake, basi ajitolee peke yake. Wale wengine hawana uwezo, basi sawa. Lakini ikitokezea na wao wamepewa wakapata kikadiriki kutoa kwa wengine, basi na wao pia anayepokea pia naye anastahili kisheria atoe. Lakini isifahamike katika jamii kama ambavyo tumezoea kufahamu, sawa kuwa kuna watu wamezoea labda mpaka mimi niwe nina kipolo kizima ndani, mimi ndo nimo katika fungu la kutoa. Uwe na chakula cha asubuhi ya Idi na mchana wake, ukiwa na ziada nawe umo katika fungu la kutoa.
Kuna swali hapa tulilijibu nadhani hili, lakini inawezekana halikusikika ama ilikuwa kidogo kuna hitilafu za kimtandao. Anasema yeye inawezekana yupo nje ya Afrika ama yuko sehemu ambapo kuwa hakuna watu wanaostahili kupewa zakatul fitri, lakini ana uwezo wa kifedha. Je, anaruhusiwa kutuma ile zakatul fitri yake huku Tanzania?
Naam, tumesema kwa mtu yoyote ambaye yuko mbali, na ndio maana ikaambiwa inakubalika mtu kutanguliza zakatul fitri kabla ya siku mbili au siku tatu, hakuna tatizo endapo ataitoa pengine mbali au anahofia kusahau au anahofia kuja kughafilika na kuitoa. Kwa hiyo hata kama mtu yuko nchi gani, ajitahidi kama yuko mtu ambaye anahisi anamuamini kumtolea zakatul fitri yake hiyo, basi anaweza kuitanguliza kwake yeye ili apate kumtolea.
Kuna swali hapa lakini nadhani hili swali kuna kipindi chake inshallah huenda tukaja tukakifanya hapo mbele, kwa sababu kauliza swali ambalo kwa linahusu masuala mazima ya sita tu Shawwal ile, lakini kwa vile kauliza inabidi tulijibu kwa wakati tutakavyojaliwa inshallah. Yeye Ukhti Zayat anauliza ikiwa ana deni la Ramadhani lakini akaja akalipa ile deni la Ramadhani, baada ya kumaliza deni la Ramadhani ni lazima kufunga na sita tu Shawwal?
Haya, kwanza kufunga sita Shawwali sio lazima, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man sama Ramadhan, yeyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma atba'ahu sita min Shawwalin, kisha akazifuatisha siku sita ambazo zimo katika mwezi mzima wa Shawwal wa mfunguo mosi, kana kasiyami dahri, huyu atakuwa sawa na alofunga mwaka mzima.
Alaihi wasallam. Ndio.
Kile kitendo cha kuendeleza katika mwezi mmoja wa Shawwal siku sita tu, huyu sawa na alofunga mwaka mzima.
Mwaka mzima miezi 12.
Tumefahamiana eh? Naam. Kwa hiyo Waislamu wanapaswa kujua sio lazima, lakini ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhusia katika mwendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Atakayeweza baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani, sawa eh?
Mm.
Hata kama hajalipa deni lake la Ramadhani, basi anaweza kufunga sita Shawwalin, sawa eh?
Mm.
Akimaliza sita Shawwalin, baadaye akaja akalipa deni lake la Ramadhani.
Ramadhani. Mm. Na hapa hii itakuwa imekaa sawa zaidi kwa sababu kitu kimoja, unaweza ukasema uanze kulipa lile deni la Ramadhani, na unajua mazingira ya kufunga peke yako yanakuwa nayo yana changamoto zake. Unaweza ukasema pengine mimi niliacha siku 5 10, lakini ukasema nafunga 2 na 1 nafunga 3 naacha. Ukaja ukatahamaki tayari umemaliza kulipa deni la Ramadhani, lakini mfungo mosi umeisha. Kwa hiyo ndani ya mfungo wa pili huwezi kufunga 6 tu Shawwal. Kwa hiyo ni bora kama alivyokuwa akaelezea Sheikh na Ukhti Zayat hapo, tayari itakuwa umefaidika na wengine. Kama itakuwa kuna deni la Ramadhani lakini hapa kati unataka wewe ufunge 6 tu Shawwal, ni bora ukaanza kufunga hizi 6 tu Shawwal ili kuziwahisha, kwa sababu hizi zinaondoka baada ya kumaliza. Hamisi watu wanauliza, lakini huyu kanitumia swali kwa namba ya simu kabisa, ni hakulituma pale katika mtandao. Yeye ameuliza yeye kama anataka kukutumia wewe sadaka yake hiyo ya zakatul fitri, kukutumia wewe kwa njia ya simu, inawezekana? Na kama inawezekana utaje namba ili waweze kukutumia.
Naam, kuwezekana inawezekana, sawa eh?
Naam, tayib. Basi tuwatajie namba kwa yule ambaye kwa atapata fursa basi ya kuweza kukutumia, basi bila shaka atakuwa wapo watu ambao unatambua kama fulani anahitaji kupewa zakatul fitri, fulani anahitaji kupewa zakatul fitri, ili
Namba ya WhatsApp au ya kawaida?
yote ambako utakuwa kuna uwezekano wa kupata mawasiliano, lakini kwa ya WhatsApp itakuwa nzuri kwa sababu itakuwa kuna wengine wako nje ya nchi, kwa WhatsApp itakuwa rahisi kukupata na kuweza kukufikishia.
Haya, sawa. Kwa yule ambaye pengine atahitaji mbali hata zakatul fitri, pengine ana swala lake private, pengine kuna wasio wote watakaoweza kuwasilisha maswala yao pengine katika hadhara kama hii.
Mm. Mm. Eh. Mm. Naam.
Mimi namba zangu ni +255 774 093 143.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni WhatsApp.
Mm. Mm.
+255 774 093 143.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Na namba nyingine +255 773 093 143.
Mm. Mm.
Ya pili hiyo +255 773 093 143, lakini hii sio WhatsApp, zote zinafanana, lakini hii Zantel tunaita Zantel ya 4 774 093 143, hii ndo natumia WhatsApp.
Mm. Sio ya WhatsApp, ya kawaida. Mm. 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 Shamisi kidogo kwa sababu kidogo hizi namba tuzirejee katika lugha ya Kiswahili kwa sababu moja. Mimi hapo kuna baadhi ya vitu nimevitaja kidogo umeniacha mbali sana. Tuzirejee hizi ambazo kwa za WhatsApp tu hizi kwa Kiswahili tuzirejee hizi.
Haya, kwa upande wa okay, namba ya WhatsApp ni moja tu, +2 +2
Mm. Mm. 5 5.
5 5 7 7 4 0 9 3 1 4 3,
Mm. Mm. Naam. Ndio.
jumlisha
Mhm. 2 5 5.
2 5 5 7 7 4
Mhm. Mhm.
0 9 3 1 4 3.
Mhm. Shukran sana.
Hii namba yangu ya WhatsApp inshallah.
Naam. Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV umepata kunufaika, lakini pia umepata kufaidika kutokana na kile ambacho tumekufikishia kwa siku nzima ya leo, tukiwa tulikuwa na mada yetu inayosema zakatul fitri na kusherehekea Idi. Kuna vitu vingi ambavyo tulitakiwa kuzungumza, kuna vitu vingi ambavyo tulitakiwa kujadiliana sisi na wewe hapo, lakini muda hatuwezi kushindana nao. Muda tayari umetuacha mkono, na hadi kufikia hapa naweza nikasema kwamba ndo tamati ya kipindi chetu hichi kwa siku ya leo, lakini endelea kufuatilia Riyadh TV kwa sababu kadri siku zinavyokwenda kuna vipindi vingine vizuri vinaendelea. Nitapitia humu maswali mengine kama itakuwa yapo, lakini sikumbuki kama kuna swali jingine limetumwa na mtazamaji. Anauliza, Sheikh, nikiwa na liili tayari tumefanikiwa kujibu. Director wangu ananiambia kuna maswali sijajibu hapa, najaribu kuyapitia pitia, labda Shamis
Naam.
tunapitia maswali hapa kama tapata fursa ya kuyaona.
Na huku tunasubiri maswali, watukufu wa Islamu, yani tusitosheki na neema za Allah.
Naam, naam, tupe ladha. Mm.
Tuone Mwenyezi Mungu bado anatupenda kadri ya kuwa wewe bado tuko hai kwa rehma ya Allah. Itumie fursa, usichoke. Neema za Allah hazichoshi. Tunahitaji, tunategemea, tunatarajia kwa Allah. Kwa hiyo yepi wewe yamekutosheleza? Kwa hiyo usitosheke nayo katika neema za Mola wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hachoki kuziendea mbio neema za Mwenyezi Mungu, anazitaka na hamnazo. Na haya ndo mapenzi ya kweli. Kuna sahaba mmoja alikaa na masahaba wenziwe akawaambia, jamani, inni a'lamu mata yadhkuruni rabbi, mimi ninajua wakati Mungu anaonitaja.
Mm. Mm. Mm.
Wenziwe wakamuuliza, kaifa ta'lam dhalik, hivi Mungu akutaje wewe, unajuaje habari hiyo kama Mungu anakutaja?
Mm. Mm.
Akamwambia, naam, idha dhakartahu dhakarani, nikimkumbuka tu Mungu, nikimtaja tu Allah, naye Mungu ananitaja.
Mm. Naam.
Kwa hiyo tuyapendeni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni bora na ni yenye kubakia baada ya kuondoka kwetu duniani.
Naam, Shamisa, ile maswali nimepata fursa ya kuyaona kwa sababu kidogo si unajua leo sijavaa miwani. Swali ambalo kuwa tulilichupa ama tulilipita, swali la mwanzo anauliza inatakiwa kutoa kilo 3 kasorobo ama kilo 3 zakatul fitri. Kwa kuondoa ule mkanganyiko inatakiwa tutoe kilo 3 kamili. Lakini je, mimi nikatoa kilo 5 kuna tatizo?
Na kile ukitoa kingi zaidi, kile chengine kitakuwa ni sadaka, kwa hiyo utapata zaidi.
Mm. Hilo lilikuwa la mwanzo.
Naam.
Lakini la pili, mimi nataka kutoa zakatul fitri, kauliza. Lakini zakatul fitri yangu nataka niwape wazazi wangu, wao ni wahitaji.
Haya, kama wazazi wako ni wahitaji, basi wewe wale uko chini ya dhamana yako, sawa eh?
Mm. Mhm. Mm.
Wewe ni wajibu wako wao, sijui tupo pamoja.
Mm. Ndio.
La kikiwa ando chote kile we mwenyewe huna tena na wazee watakuwa hawana, sawa, utawapa wao, sawa eh?
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa mtu yoyote ambaye uko chini ya milki yake, yani kwa mfano baba kwa mkewe na watoto wake na wazazi wake, huyu baba huyu, sawa eh?
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Au kwa lugha nyingine niseme mume.
Ndio.
Mume ana wajibu wa kumtolea mke wake na watoto wake na wazazi wake.
Ndio.
Kwa wazazi wake ni jukumu lake, sio awaingize katika
Zakatul fitri.
kutoa yeye kuwapa wao.
Kuwapa wao zakatul fitri, maana yake wataka wewe ndio uwasimamie.
Tumefahamiana eh? Yeye jukumu lake kuwatolea. Tu pamoja.
Naam, ndio.
Mke, wazazi wako washakuwa watu wazima, uwezo hawana, watolee wewe. Moja katika majukumu yako mume, mke wako, watoto wako na wazazi wako, madamu hawana, basi wewe ndo wakutoa kwa nafasi yao.
Wazazi wako au hata kama kuna wale ambao kwa wanamiliki wafanyakazi wa ndani pengine pale pia.
Naam, kama unaye mfanyakazi wa ndani na wazee wake ukajua kweli kwa dhati hawana, maana kuna watu wazee wao wanacho, na kuna watu katika hao wafanyakazi anacholipwa mwenyewe anaweka, akataka kufanya mwenyewe, unaweza ukamrakhirisha, toa na wewe kwa Mwenyezi Mungu utapata kheri, utapata hivi, lakini madam yuko katika himaya yako, wewe ndo unamsimamia mambo yake, pengine unamkatia nguo, unafanya hivi, kama uwezo unao, basi kila ukimtolea ni vizuri vizuri zaidi.
Mm. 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 Ni vizuri zaidi. Mm.
Lakini pia ukimfundisha maadili ya dini yake yaliyokuweko, bwana, dini inataka hivi, inataka.
Mm.
Maana kuna watu wanawalea wafanyakazi majumbani, lakini hawawapi knowledge yoyote, hawawaelimishi, hawasali, hawafungi, hawasomi Qur'ani, hawajui umuhimu wa kutoa zakatul fitri.
Wanalea. Mm. Mm.
Yani haya unapokuwa naye nyumbani umemchukua kwao, ina maana dhamana sasa umeibeba wewe. Kwa hiyo wewe kinachopasa sio kumtumisha tu, bali na kumfikiria katika mustakbali wa maisha yake ya akhira.
Mm.
Umuelimishe sala muhimu
Na hilo ni jambo ambalo kwa sasa hivi katika familia nyingi, hata ukitoa hawa wafanyakazi katika familia zetu za kawaida, baba, mama na watoto, yaani ule muda tukakaa tunatenga muda tunazungumza na watoto wetu, sasa hivi hakuna. Yaani sasa hivi ni bora mtu anachukua muda mrefu na simu yake kuliko mwanawe. Yaani simu mtu anakuwa na muda mrefu, mpaka kuna kisa kimoja cha Hamisi naweza nikakupatia kikawa ni funzo.
kabisa.
Kuna siku nilienda sehemu kutembea, kukawa kuna watoto wanazungumza, wako kama kwenye dibeti, lakini Kwenye shule ndogo tu hivi, hizi nasa ndogo ndogo hapo, kama kwenye debate wanajaribu kuzungumza hivi na hivi. Baada ya kumaliza pale sasa kuna mwalimu akamuuliza yule mwanafunzi katika wale wanafunzi ambao wameshiriki debate, akamuuliza baada ya kumaliza debate, yaani katika maisha yako siku moja unatarajia uwe nani kwenye maisha? Unatarajia uwe nani kwenye maisha yako? Yule mtoto jibu alilotoa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alisema mimi katika maisha yangu siku moja nikiwa mkubwa, yani natamani niwe simu kubwa, niwe kama smartphone hivi. Yule mwalimu akashangaa, kwani unataka uwe smartphone? Akasema kwa sababu baba ndo anapenda smartphone. Kwa nikiwa smartphone baba atanipenda, atanishughulikia. Unaona, hichi ni kisa ambacho kidogo katika jamii zetu kinatuambia sisi wazee walezi tunatakiwa tutenge muda wa kukaa na vijana wetu, walau basi kuwapa nasaha za masuala ya dini, kuambia kuna nini, kuna hivi, kuna hivi. Na ndio maana kwa sababu mimi kidogo ni mdau wa masuala ya kupinga kazi hizi za udhalilishaji, na ndio maana zinatokea sana masuala ya udhalilishaji, kwa sababu wazee mara nyingine hatukai na watoto tukawapa ile knowledge inayohusu masuala ya dini, kwa sababu udhalilishaji unatokea kwa kushuka ile imani kwenye vichwa vya watu. Takwa sasa hivi hakuna, na hakuna kwa sababu wazee, walezi, jamii iliyokuwepo hatupeani vile vitu ambavyo vinatakiwa tuwe tunashajihishana kwenye masuala mazima ya dini. Lakini Shamisi, kwa vile tumefikia tamati, unataka kuchangia kitu eh?
Kidogo hapo nataka kuliongeza nguvu lile suala la yule mtu bado ambaye ameuliza, mimi mzee wangu vipi nimpe?
Nimekutokonyoa kidogo. Mm.
Jamani, wazee tunawatupa, na leo zaidi si muwafaka kuizungumza, lakini kwa vile siku ya sikukuu, mtoto kwa mzee wako, hata kama nawe umekuwa mzee, lakini kwa wazee wako bado hukui, bado nawe ni mtoto.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Unapika kizuri kwako, unakula, unajisahau, unapamba nyumba yako, unatia mazulia, unatia makapeti, unatia rangi, lakini hata siku moja huitizame nyumba ya mamako anapokaa au ya babako.
Mm. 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 Mm.
Utizame wazee wako wanakaa wapi, utizame wazee wako wanakula nini, utazame wazee wako wanavaa nini siku ya Idi.
Mm. Mm. Mm.
Asa furaha, itizame ndugu yangu mu'min, wazee leo wanakula nini, mzee nini anacho, nini hana, mzee nyumba yake je, iko nzuri kama ninataka kuipamba ya kwangu au kama yangu?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo haya ni wajibu wetu mimi nawe, ili kufurahisha nafsi zetu na kuwafurahisha wazee wetu na kupata radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala.
Na wazoroja Shamisi kila wakizungumza kuna vitu vinakuja. Unajua kuna watu mijini humu, mara nyingi inatokea hivyo mjini, sehemu watu wenye kipato chao, baadhi ya sehemu mtu kila inapofika siku ya sikukuu kama hizi, iwe ni Idul Fitri ama ni Idul Hajj, watu wanaweza kuwa wanabadilisha hata baadhi ya vitu ndani. Mtu anabadilisha makochi, anabadilisha rangi, anabadilisha baadhi mapazia, anabadilisha. Lakini kama utaamini, ukenda kijijini kwao, mama yake ikinyesha mvua, ni katika wale watu ambao wanachukuliwa wanaenda kuishi kwenye maskuli. Lakini huku yeye kila baada ya ikifika sikukuu anabadilisha vitu ndani. Huu ni msiba mkubwa sana, na tunatakiwa kama sisi ni watoto, jamii ya Kiislamu, sisi tuna mwongozo wetu, tunayo dini yetu ambako inatuongoza tuishi vipi. Itakuwa si sahihi kama itakuwa tunaishi katika mtiririko huo na tuna kesi ya kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili iwe rahisi, lazima tukae na wazazi wetu kwa wema, kwa sababu hata tumeambiwa pepo yetu iko chini ya nyayo za wazazi.
Nyayo za wazazi, tahta aqdami ummahat.
Naam, kwa hiyo tunatakiwa tuwatendee wema sana wazazi wetu. Shamisi, mimi niseme kwamba hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Hapa ndo mwisho wa kipindi chetu. Kwa hakika basi mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Popote pale ambapo itakuwa tumepatia, Allah Subhanahu wa Ta'ala basi ametuafikisha kufanya hivyo, na popote pale ambapo itakuwa tumekosea ni miongoni mwa changamoto, lakini miongoni mwa maumbile ya kibinadamu kukosea. Lakini pia tunaomba radhi kwa pale ambapo kuwa kulikuwa na hitilafu kidogo za kimtandao. Basi hadi wakati mwingine panapo majaliwa, ni kusihi kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment YouTube channel yetu ya Riyadh TV Online ZNZ ili uweze kuelimika. Lakini pia unapopata fursa ya kukutana na vitu kama hivi, basi tusiwe wachoyo, tuwafikishie na wenzetu kwa kushare zile linki ili na wao waweze Kupata mambo mbalimbali. Lakini vile vile hapo chini basi kuna maandishi yanapita ya kuweza kuichangia Riyadh TV Online ZNZ kuendesha zile gharama zake. Basi na wewe uwe ni miongoni mwa kuendeleza hili gurudumu la kutangaza dini, lakini pia kuwafikishia wanajamii na Waislamu duniani kote kile ambacho kinahusu masuala mazima ya dini ya Kiislamu. Shukrani za pekee ziende kwako wewe ambao ulikuwa umeendelea kutufuatilia kutoka sehemu yote ambayo kwa upo kutoka sasa hivi. Lakini pia shukrani za pekee ziende kwa crew nzima ya Riyadh TV Online ZNZ. Ulikuwa nami Hamad Bakar. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa, wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.